Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limesisitiza uwepo wa ugunduzi wa gesi asilia katika kisima cha Mambambakofi namba 1 kwenye kitalu cha Ruvu mkoani Pwani. Ugunduzi uliofanywa na kampuni ya Dodsal ya Uarabuni ambayo imegundua gesi inayokadiriwa kufikia futi za ujazo trilioni 2.17. David Ramadhani anaarifu zaidi.
TPDC imelazimika kutoa ufafanuzi huo leo jijini Dar es Salaam baada ya kuwepo kwa taarifa moja iliyochapishwa kwenye gazeti la kila siku iliyokuwa na kichwa cha habari cha gesi ya Ruvu shakani, na kueleza kuwa taarifa kuwa drill stem test haikufanyika kama ilivyoelezwa katika taarifa hiyo ni kwamba inatarajiwa kufanyika wakati ambapo mkandarasi atakapoleta mpango kazi wa kuhakiki ujazo wa gesi na uwezo wa mashapo kuzalisha gesi.
Zipi, na kama kutakuwa na uzalishaji, huo uzalishaji utakuwa na kiwango gani, na ikibidi baadaye hiyo drill stem test hiyo vile inahusisha na kuweza, tunasema unaweza kuflare ile gesi kwa kipindi cha masaa fulani ili kujihakikishia kwamba kwa kweli gesi iliyoko kule ndani kwa sasa hivi inatuwezesha baadaye kuizalisha.
Yaani hatui na asilimia 100. Hakuna sehemu mashapo yako asilimia 100 duniani kote. Kwa kuna asilimia 10, asilimia 50 na asilimia 90. Sasa 90 hiyo ni pale pale maana umeshachimba visima vyote hivyo vya pressure, ndio unakuwa na uhakika asilimia 90. Kwa hiyo maana yake hata ile tunayoongelea ya jumla ya nchi nzima sio kwamba asilimia 100, ni asilimia 50.
Kwa mujibu wa TPDC, mwezi Aprili mwaka 2015, kampuni ya Dodsal ya Uarabuni iligundua gesi katika kisima cha Mambambakofi namba 1 kwenye kitalu cha Ruvu. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.